Hatutaki nchi ijengwe kwa siasa ya ukabila. Hatutaki nchi ijengwe kwa siasa ya matusi. Jana mimi niliangalia matusi. Unajua watoto wetu wanaangalia TV. Watoto wetu wanaangalia TV na wakiona viongozi wanatoa matusi ni aibu kubwa sana. Yesterday I saw a leader abusing women leaders. You know, Anne Waiguru, mwingine anaitwa Cecily Mbarire lakini nickname yake ni Karinda. Sasa tukianza kutukanana kwa public, wamama na wazee na vijana na viongozi wa dini watatuambia nini? We must live and play politics of nation building. Hawa viongozi wa nchi yetu wote wanapata mortgage ya milioni 30 ya kununua manyumba, wanaishi Karen kila mahali, lakini hawataki rais awajengee manyumba watu maskini, watu wa chini kama nyinyi. Na yeye anaishi Karen, anachukua mortgage. Hana shida ya Kenya hii. Na anakuja hapa anakuambia kata, kata housing. Nimeona Kalonzo akisema ati atakuwa executive order yake ni housing. Nyinyi mkiona mahali Kalonzo anaishi na zile umbu wako naye kwa nyumba yake, umbwa karibu 20. Sasa watu wa Kibera wakijengewa wa nyumba ama watu ya Rumuruti hapa mnalipa rent ya bati, nyumba ya bati kidogo, wewe na watoto mnaishi, mkijengewa manyumba ni makosa? Because in the constitution haki ya afya na nyumba it's a mandatory on every government. Tafadhali msisikize porojo ya wanasiasa. For the people of Mount Kenya, I have worked very closely with President Kibaki. I have worked very closely. I was the biggest defender of President Uhuru Kenyatta. Hata saa hii nikiona mtu anaongea juu yake, hata siku ile waliiba mbuzi yake, mimi I was against it. Na mnajua ile mtu aliiba. Mimi nilisema hapana, hii on this one I am not with you. Mimi nikatoka kwa mkutano. Nikamwambia afadhali muende muibe ng'ombe yangu, lakini mbuzi ya Uhuru Kenyatta hamwezi. Na mnajua ile mtu aliiba. Si. He is wrong, the person who stole. Na akaenda kuomba msamaha. Msamaha si kwa lazima, inaweza kubaliwa leo ama iongoje 2 years. Sasa jana tena amesema hataki msamaha. Hapana, tafadhalini jamii hii, mimi nitaenda kila mahali. Nilikuwa juzi Nyandarua, 21st niko Nyeri, sina maneno, siwezi kuacha. I was elected 4 times in Garissa Township, majority apart from my community, the people of Mount Kenya. I have Kikuyus in Garissa who speak Somali more than me. Hapana, mimi siwezi kubali, msikubali hiyo maneno ati kupeleka nyinyi kona. No. Mkienda kona, mimi niko na nyinyi, nitarudisha nyinyi kwa line. And like Mariro, serikali hii, it is you guys who voted for it. Sasa mimi nikifukuza serikali kesho kama waziri, kwani Wasomali wamefukuzwa? Kwani Miano akishindwa na kazi tumwambie wewe Miano kaa kando? Kwani watu wa Laikipia wamefukuzwa? You know, this nonsense must stop. So nyinyi watu wa mlima mkienda hivi niko na nyinyi. Mimi na rais. Kwani mimi na rais hatuachi nyinyi. We will not leave you. And we must bring all leaders together. All. I was very happy when I saw Gideon Moi in Kabarak. And you have seen rais wetu, unaongea sababu ya dini. He goes down. He went to Kabarak. For the sake of the nation, anawachana na mambo ya pride. Uliza hao wajumbe, he sits with them. There is no president of the three I have worked with Who sits with members of parliament.